Hali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Mbunge wa viti maalum kwa Morogoro Mheshimiwa NORAH MZERU ameomba viongozi kote nchini kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ili kutekeleza ahadi walizoziahidi kwa wananchi. Kwa habari zaidi tujiunge na John Maarifa.
Kauli hiyo ameitoa wakati alipokuwa akikabidhi mabati 100 katika shule ya msingi Kichangani iliyopo kata ya Mgwatani wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Mzeru amesema kuwa ili Rais Samia Suluhu Hassan aweze kufanya kazi vizuri, kuna kila sababu ya kumuunga mkono ili aweze kutekeleza miradi mbalimbali ya kiserikali.
Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kujenga taifa hili na kulifikisha kule tunakotaka kwenda. Ninaomba viongozi wote tumuunge mkono. Sisi wanawake tunamuunga mkono kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kutimiza changamoto zote tulizoziahidi wakati wa uchaguzi na kutimiza ahadi tulizozitoa kwa wananchi. Naomba viongozi tumuunge mkono mama, tusimzingue. CCM oye!
Aidha, Mzeru ameomba wadau wengine wa elimu kujitoa kwa hali na mali kuisaidia shule hiyo ambayo bado ina uhitaji mkubwa.
Leo hii nimekuja hapa kuja kukabidhi mabati haya 100 ni kutokana na ahadi yangu niliyoitoa kipindi nilipokuja kutoa shukurani na kukagua miradi ya chama, kusikiliza kero na changamoto kutoka kwa jamii. Kwa hiyo leo ndo nimekuja na mabati 100 kukabidhi kwa ajili ya ujenzi huu wa shule. Tunaomba wadau mjitokeze kuendelea, bado tuna mahitaji ya vyumba vya madarasa. Wanafunzi ni wengi, lakini mpaka dakika hii jengo lililokuwepo hapa halijakidhi mahitaji ya wanafunzi. Tunaomba wadau mjitokeze angalau tupate hata vyumba vitatu na kumalizia madirisha, milango na finishing kwa ajili ya hili jengo.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Mwalimu Christina Hauli amesema shule hiyo ni miongoni mwa shule 158 zilizopo katika halmashauri hiyo, na amemshukuru mbunge huyo kwa kuweza kuipatia shule hiyo msaada wa mabati 100.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao umeipatia halmashauri ya Kilosa kwa ujumla, kwa sababu shule hii ni miongoni mwa shule zetu 158 zilizopo katika halmashauri ya Kilosa. Kwa hiyo tunakushukuru sana na pia umetutia moyo. Mimi kama afisa elimu wa wilaya ambaye ni mwanamke, nimeona kwamba wanawake kama mnavyosema tunaweza, na tukiamua tunamaanisha. Umelionyesha hilo kwa vitendo. Ukikupendeza Mheshimiwa mbunge ukachukua darasa moja, kama kuna madarasa mawili na ofisi, kwa ukamilifu wako, mimi naamini kabisa hata kama sio wewe, kwa fedha yako una ushawishi. Ukafanya ushawishi, ukapata watu wakakuunga mkono, ukamaliza darasa moja hapo, tukaliandika likaandikwa kabisa kwa heshima kwamba hili ni darasa la Mheshimiwa Norah. Itapendeza sana.
Vile vile katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilosa Abdallah Mdimu amemshukuru mbunge huyo kwa kuweza kutekeleza ahadi hiyo kwa wakati na kwa vitendo.
Leo tumepokea mgeni Mheshimiwa NORAH MZERU, mbunge wa viti maalum mkoa wetu Morogoro. Kwa kweli aliwahi kuja mwezi wa tatu mwanzoni kwenye tarehe 7 na kutoa ahadi yake ya kutoa mabati 100 katika shule ya msingi Kichangani iliyopo kata Mkwatani. Leo hii tarehe 11 mwezi wa 4 2021 tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuja kutekeleza ahadi yake kwa wakati na kwa vitendo. Tunamshukuru sana. Ni viongozi wachache sana ambao wanaahidi na kutekeleza ahadi yao kwa muda mfupi. Huyu mbunge amekuwa ni mbunge wa mfano mkoa wetu wa Morogoro. Tunamshukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, anatekeleza ilani kwa vitendo. Mimi ambayo inatakiwa kusaidiwa, wito wangu ni kwamba wajitokeze wadau mbalimbali kuweza kusaidia maendeleo haya. Hayana chama, hayana dini, hayana jinsia, ni maendeleo ya watu wote wa Tanzania wote.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mgwatani Hussein Hassan alikuwa na haya ya kusema.
Leo tupo hapa shule ya msingi Kichangani kwa ajili ya kupokea bati 100 kutoka kwa mbunge wangu mama yangu Norah, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro. Mama, nashukuru sana kwa haya yote uliyotufanyia, na mbali na hayo nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kuwa mfano kwa wabunge wengine wote ambao waliokuwa wamepata madaraka kabla ya kwako na baada ya kwako wewe, kwa kuleta msaada wa moja kwa moja kwenye jamii husika.
Tulikuwa huko nyuma tukiona wabunge wengi wa viti maalum kama wewe wanatoa msaada kwa wale wapiga kura wao, si kwa jamii ya mwisho kabisa kule chini, kwa maana ya wapiga kura wenyewe. Leo mama umekuwa mfano wa maana kabisa, umetuletea shule ya msingi Mkwatani bati 100 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa ambayo yataondoa hadha kubwa ya wanafunzi wanaokaa nje na msongamano ndani ya madarasa machache yaliyokuwepo. Huko nyuma hakukuwahi kutokea mbunge yote aliweza kutoa msaada moja kwa moja kwenye jamii kama uliotoa wewe leo. Tunashukuru sana mama, Mwenyezi Mungu akuongezee pale ambapo pamepungua.
Ikumbukwe msaada huo mabati 100 ambao umetolewa katika shule ya msingi Kichangani uliahidiwa kipindi alipotembelea shuleni hapo kipindi cha ziara yake.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.